Karibu katika ripoti za Mwananchi Digital kutoka Dodoma. Watuhumiwa watatu wa kesi ya uhujumu wa miundombinu ya reli ya kisasa SGR wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dodoma na kusomewa shitaka lao linalowakabili la kuharibu miundombinu ya SGR. Katika shitaka hilo, washtakiwa hao wanadaiwa kuisababishia serikali hasara ya dola za Marekani 5,415.8, yani zaidi ya shilingi milioni 12.7. Katika shauri hilo nambari 3025 la mwaka 2024 linalowakabili Masoud na wenzake wawili wakishitakiwa kwa kuharibu miundombinu ya SGR kwa kukata na kuiba nyaya za shaba kutoka madaraja matatu ya reli katika wilaya ya Mpwapwa na Bahi, imeahirishwa na hakimu mkazi mfawidhi Denis Mpelembwa hadi Desemba 31, 2024 ambapo itaanza kusikilizwa kwa mara ya kwanza. Kauli hiyo imekuja mara baada ya wakili wa serikali Zubeda Lyaumi kuieleza mahakama kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kumwomba hakimu kupanga tena tarehe ya kusikiliza kesi hiyo.
Kesi leo imekuja kwa ajili ya kutajwa. Upelelezi haujakamilika na imetajwa kusikilizwa tarehe 10 na tarehe 31, kutajwa tarehe 31. Upelelezi bado haujakamilika. Ni hayo tu ndio yaliyojiri leo kwenye shauri.
Mteja wako ni majina yao unaweza kututajia?
Mimi mteja wangu ni mshtakiwa namba 1 basi.
Mteja wako ni mmoja, lakini washtakiwa wako wangapi?
Mshtakiwa namba 1. Wako watatu.
Watatu.
Hii ni Mwananchi Digital, endelea kuwa karibu na kurasa zetu ili kufahamu kinachoendelea juu ya shitaka hili. Baki nasi.